Leo niko na topic ingine tamu ambayo ninahisi wewe mtazamaji wangu ina manufaa kwako tena pakubwa sana. Secrets to having a lasting and healthy relationship or marriage. Number one, both parties should be romantic. Watu wengi, wanaume wengi, wanawake wengi wanadhania kuwa ukishaingia tu kwa ndoa basi ni hivyo, hakuna maneno ingine, sijui mambo na kufanya mapenzi, mambo na kupendana, mambo na kukua romantic, haipo tena. Wakati unaingia kwa relationship, ndoa inahitaji kukua kutengenezwa, yani ni kama mkate unaokwa kila siku, lakini ukiwa umetengeneza mkate siku moja alafu hizo siku zingine unataka ukuwe unakula tu ule mkate ule ule, utapata umeoza. Nadhani umenipata, eh? Be sexually active. Be sexually active. Ukianza kumnyima mwenzako ama uanze kutoa ma excuses ambazo hata hazieleweki zinatoka wapi ama zinaelekea wapi, unaanza kupoteza mtu wako na hiyo ndoa ama hiyo relationship inaanza kukua weak. Sex is very important in any marriage or relationship. Come with something new every day. Kuwa mcreative, usikuwe mtu boring. Boredom is one of the reasons ya marriage ama relationship kubreak. Yaani we nyinyi mko tu pale mnaangaliana, mmeboeka, hakuna mtu mwenye anaweza leta nini mchaka, kunaitwa kuchangamka kwa nyumba, kuchangamsha mwenzako. Uko tu pale, hiyo kitu itasababisha relationship yenu kuanza kuyumbayumba. Boredom. Number 4, kuwa yule mtu ambaye unapenda kuongea dirty talks, yani maneno za kudinyadinyana, kudinyana kule kwa bedroom, zile mambo za kuleta raha za kudinyana hizo, ndiposa uweze kumpandisha mwenzako nyege. Bila hiyo pia itaanza kusababisha ndoa kukua kwa kuyumbayumba, sababu nyinyi kazi yenu ni kuingiana tu, mkimaliza mnageuziana mgongo mnalala. Inaanza kuleta boredom, na boredom ina lead to weak relationship or weak marriage. Yes, number 5, men should help with house chores. Kwanza inakuwa more romantic wakati mwanaume unaambia madam, hey, leo wacha nikusaidie kitu fulani, wewe osha vyombo, wacha mimi leo nikupikie, ama wewe pika, wacha mimi nikusaidie hapa kwa vyombo, wacha nikusaidie na kufua, wacha nikusaidie na kuosha watoto. Hiyo mambo, hiyo kitu ukifanya tu hivyo, unaua dada, unaua mtoto, unapata mtoto anayeyuka tu, ana melt sababu you are doing something romantic bana. Utacheki hata dem alikuwa amejam, lakini huja apologize, but the way you have just acted, imemtouch. Unacheki tu dem anakuwa, yani anakuwa weak, yani anakupatia tu vitu bila we kuitisha, yani yeye mwenyewe anakusongezea tu sababu umewin her heart in a very special way. Number 6, adventurer. Be an adventurer bana. Msikuwe tu watu wa kukaa tu kwa nyumba from Monday to Monday, eh? Mko tu kule kwa nyumba, hamtu, si ati lazima mkuwe mnaenda sijui Kisumu ama Mombasa ama nini. Hapana, hata mnaweza tembea tu, mnatembea kwa mitaa huku mkinyosha miguu, mkiangalia new things. Be an adventurer. Tembea huku nje bana. You look at the things, look at the things the two of you. Hey baby, unacheki, hii nikipata pesa lazima nitakujia. Hivyo hivyo mnapatiana morali. Yani you take yourselves out of the place that you are used to. Get to a new place, eh? Inaitwa exposure ama ni kufanya nini? Number 7, don't use sex as a bargaining chip. Na hii iko na wanawake wengi sana. Unapata mwanamke Anaanza kuambia bwanake, oh, usiponipatia pesa ya kujipanga ama ya kujipaka vipodozi, mimi sitakufanyia kitu unataka, sitakupanulia miguu. Mimi usiponifanyia hii sitakudinya. Vitu kama hizo. Do not use sex as a bargaining chip. Number 8, sex chat. Unamtumia text za kudinyana, unamwambia vile umemiss, vile ukimpata, vile itakuwa leo jioni lazima umdinye shot kadhaa, lazima leo mlambe nunu. Hiyo vitu zinamturn on, eh? Yes, sex chatting, hizi vitu kama hizo zinafanya mtu anakuthink, anafikiria wewe throughout. Alafu kuna number 9, don't spend a lot of time together. Hiyo pia inasababisha watu wanakosa kuelewana. Ni kwa nini? Kwa sababu the more mnakaa pamoja, the more chances, the chances of you kukosana are very high. My sister, ukiona mwanaume anakuambia wacha niende nitembee tembee huku nje, wacha aende atembee, sababu mnaweza kaa hapo pamoja na labda kama angeenda kutembea mungekosana, lakini sababu amekaa hapo ataona unafanya kakitu kadogo kanamuudhi, anaona unachapa watoto inamuudhi. Lakini akiwa anatembea kule nje, mtoto atasema tu daddy, daddy, mama alinichapa. Ah, alikuchapa, pole, na hiyo maneno inaisha. Lakini sasa ukiwa pale unaona vile anachapa watoto, unaona ni kama ana mistreat watoto, unaona vile anafanya hivyo, unaona ni kama hakufanyii kitu poa. Hapo hapo unaanza kukasirika, unaanza kuwa na roho inakuuma, unaanza kumkasirikia, kumchukia, kugombana. Kila wakati mnagombana just because hampatiani space. There is no breathing space. Number 10, change sex environments. Usikue, yani wakati mwingine hata unaweza amua tu, eh? Unaenda kwa lodging mahali, room mzuri, eh? Unaambia mama leo taka twende tutembee mahali fulani, mnaenda kwa room huko, eh? Mnachapania miti huko. Yani una feel the environment inakuwa iko very different from the one that you are used to, eh? Huko unapata kende imeshika. Yani unajua ukichange environment unapata kende inashika mzuri sana, lakini ukiwa tu uko used to one place, unapata hata wakati mwingine hata unaanza unaboeka, hata ile shorts zenye ulikuwa unatandikanga mzuri unapata hapa kwa nyumba umezoea unachapa shot moja, lakini ukitoka kule nje haya ya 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 unachapa shot kuchapa, ama unaweza hata enda kwa room za watoto huko mnafanyia saraka zini zenu, si ni nyumba yenu, fanyia huko pia, kwani iko nini? Na kama hawako fanyieni huko, badilisha the environment. Number 11, Stop being his or her watchdog. Wacha kushinda unamchunguza bwana yako ama unamchunguza girlfriend yako, ati ako wapi, ati anafanya nini. As long as unajua ako vizuri sana mahali ambapo yuko, umemjulia hali, amekujibu, hayo mengine wachana nayo, sababu the more unamchunguza mahali yako, mahali ya friends afanya nini, na yeye ni mtu mzima, itaanza kukukula kichwa na yeye ataona ni kama unamchukulia kuwa mtoto. Number 13. Number 13, stop snooping on his or her phone. Wachana na simu ya mpenzi wako, itakuokoa maneno mingi sana. Kuna kitu yenye utaona pale na ikufanye mkosane. So it's better ukiwa umekaa kila mtu na shughuli yake, wachana na simu ya mwenzako, sababu yeye ni mtu mzima, anajua kila anachofanya. Hata unaweza kuwa unashinda unamchunguza na yeye mwenyewe anajua mahali roho yake iko. Unaweza kuwa unang'ang'ania mtu na yeye mwenyewe anajua mahali roho yake iko. So wewe mpatie ile freedom, wachana na yeye ajue ni nini anachotaka, sababu unaweza kuwa unafuatana na mtu na labda hata hayuko, yani roho yake haiko kwako, iko kwa mtu mwingine tofauti kabisa. Number 14, pika chakula nyumbani, my sister. Wacha kuleta chakula kutoka kwa hoteli, sijui unaitisha chakula wapi. Kuwa mzoefu wa kupika chakula kwa boma.
Na ukuwe unajua kupikia bwana yako ama kupikia chali yako. Wacha ati house help afanye kila kitu, mpaka anapika chakula, anachemshia mzee maji ya kuoga, anampelekea mpaka towel kwa bafu. Blunder. Big blunder. Don't do that. Number 15, be truthful from the beginning. Kuwa mkweli. Wasichana, wanawake wengi wako na hii shida. Mwanamke mnakutana kwa mara ya kwanza, anakuambia niko na mtoto mmoja ama hata sina mtoto. Haya, mmeshakaa kaa, mmekaa kaa. Tena unasikia rumors tu, hausikii kutoka kwake. Sasa wewe ukishaenda kuconfirm kwake, anakuambia unajua niko na mtoto, ni huyo mmoja tu. Haya, unasema sawa, unamsamehe. Unasema ni sawa, watoto ni baraka. Unakaa kaa kidogo tena, mtoto mwingine. Unajua nilikuwa nikionelea nikikwambia niko na watoto wawili utanikataa. Really? Mwambie from the word go, niko na watoto 10. Akupende hivyo ama akuache. Because wakati unamdanganya, unafanya ana lose interest na unapoteza trust yake. Ile trust alikuwa nayo kwako unaipoteza. Kwa sababu kama ungekuwa frank and open and very truthful from the beginning, yeah? Yeye ndiye angekuwa wakati ameamua, angekuwa alikuwa ameamua kukaa na wewe, basi alikuwa ameamua kukaa na wewe na hao watoto 10, sababu ulikuwa open na ulikuwa honest. Lakini ukianza kuficha ficha, ataanza kujiuliza, na wale wenye sijajua, na zile zenye sijajua, na yale ambaye amenificha ni ngapi? Sasa hapo unampoteza na ana lose trust in you. Respect. Mheshimu mwenzako, mheshimu bwana yako bwana, mheshimu mke wako. Wakati unampatia hiyo heshima yenye anahitaji, especially ladies, if you give your man the respect he deserves, I can assure you atakupenda, sababu umemuone, yani unajua wakati unamuonesha ile respect, anakupenda kutoka ndani ya roho yake kabisa. Number 19. Number 17, be who you are. Don't try to be someone else. Kuwa wewe. Ladies, nyinyi ni mnaita pia, hata wanaume mko na hii tabia. Unaomba gari, unaomba nyumba, unaomba nguo. Unaenda kukopa pesa kwa loan hati uweze kumfurahisha mwenzako, mwenzako afikiria ati uko na pesa ama sijui uko na uwezo wa kufanya kitu fulani. Na ile hali unajua vizuri sana we mwenyewe umekopa ama ni za wenyewe, hauna chochote. Sasa mwanadada umemshamfaulu, ameingia pale kwa nyumba, alafu anapata da, kumbe hata hii nyumba haikukuwa yake. Unafikiri utakaa na wewe mwanamke, si atakuacha? Wale wanawake wajanja, hata kama umemzalisha watoto 20 atakuacha, sababu no one wants to live a life of lie. Number 18, don't compare him to other men. Baba Nanisi amenunua gari, kwani na wewe mbona huwezi nunua gari? Mama nani amenunuliwa kitenge, mimi mbona huwezi nibaia? Blunder. Blunder. Number 19, when he's talking, listen. When he's talking, listen. But the moment he starts talking and you are talking, disrespect. Number 20, support him in his ideas. Support him in his ideas. Akikuja na kuambia I want to build a house, mpatie support. Ikifeli, si ati ukuje uanze ati sasa si unaona nilijua hii haiwezi pita, ndio maana nilikuwa nataka kukuambia hii ukajifanya unajua. No. Nenda kwake mwambie baba nani, okay, umefanya hii imefeli, wacha tujaribu hii idea yangu. Umeona? That's how you support your man. That's how you support each other. Wacha yeye mwenyewe a realize kuwa yenyewe ulikuwa right. Yako ikifaulu, yake ikifail, ata realize yenyewe you have a good idea. So next time atakuja kuseek your opinion na atasikiza opinion yako sana kushinda hata ile yake.
Lakini the moment anakuambia kitu ati nataka kufanya kitu fulani, hiyo haiwezi faulu, mimi nilikuwa nafikiria tufanye hivi. Hiyo mimi siwezi, kama haiwezekani yangu acha ikae. Support him with his ideas. Let him come up with the ideas. Ikifail ama unamwambia yenyewe idea yako iko poa, but I was thinking about this. What do you think about this? Wekeni ideas zenu kwa meza, alafu mkae muangalie possibilities, A, B, C, D, negativities. From there you both decide as a couple, as one. Number 21, don't invite people without his knowledge. Don't invite friends, whoever. Don't invite people in the home without his knowledge, and the vice versa. It's good to inform your partner that I am having a visitor. This visitor is coming. How do you feel about it? But if you do it without informing your fellow partner, ataona ni kama umemdhalilisha, umemdharau. 22, say when they are almost finished, not when they are finished. Kule kwa nyumba, wewe kama mwanamke, wewe ndio unajua stock ya jikoni. Hata kama uko na house girl ama house help, wewe ndio unafaa ukuwe unamwambia my sister, ama fulani, wewe ndio uko hapa kwa jikoni, ukiona kitu fulani kinaelekea kuisha, sio ati kimeisha, bali kinaelekea kuisha. Tuseme kwa mfano, unaona hii inaenda kumaliza 1 week, itakuwa iko finished. Sema within that 1 week. Kama ni Monday, sema hii Monday, hii vitu by Sunday itakuwa imeisha. Wacha mtu ajipange kisaikolojically, akwambie okay, kinaendelea kuisha, basi nikumbushe siku fulani nitakupea fedha. Lakini ukikuja kumpiga abruptly, we sijui kitu fulani imeisha, hiyo kitu huwa inatoa mtu moyo bwana, inatoa mtu roho, inafanya mtu ana feel ako down sana, alafu ina feel anajidharau, sababu huwa wakati sasa hana pesa, anaingiwa na stress na depression. Yani yeye kwake is unable to meet the target, he is unable to meet the demand, unaelewa? But ukimuinform mapema itakuwa better for him aweze kujipanga kiakili. Number 23, dress sexy, always attract him. Usikuwe ule mtu mwenye unavaa tu mapungulu pungulu, mafungu sijui nini, mtu akikuangalia hata anashangaa kama huyu ndio bibi ya fulani. Vaa visexy. Understanding each other, try to understand each other. Mwelewe mwenzako akuelewe, lakini ukiwa na ile njaro yenye hutaki kumwelewa, lakini wewe unataka ueleweke, inaleta mtafaruku pia, sababu huyu ataona ni kama umemdhalilisha, mbona wewe hutaki kusikizwa na yeye hataki kusikizwa. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza sababisha ndoa yako kusimama, lakini if you go against them, kuna uwezekano mkubwa sana ukose kusimamisha ndoa yako ama relationship yako ianze kuyumbayumba. Thank you for watching. The video is very long, but see you in my next video.